Sawa, tuliweza kumwona mchungaji kutoka Kenya huko kwenu. Alikuwa anaitwa Pastor Mackenzie, yeah. Alichafua sana dini ya Kristo, by the way, kwa sababu mimi kama Mkristo niliumia sana kuona anamwambia muumini wake afunge mpaka kufa. Ilileta effect kiasi gani kwa upande wenu?
Kitu ya kwanza ni jambo baya na ni jambo ambalo lilileta picha baya kwa dini ya Kristo, kwa sababu amejiitanisha nayo. Na kama vile nilivyokuambia hapo mbeleni, watu wanapotea kwa kukosa elimu, kukosa kujua maandiko. Hakuna mahali Biblia inasema mtu afunge mpaka afe aende mbinguni. By the way, watu wengi wamefundishwa mtu akikufa anaenda mbinguni, ambapo ni uongo. Hakuna mtu anakufa anaenda mbinguni. Watu wakikufa wanaenda makaburini, watakuja kufufuliwa siku ya mwisho. Watakaoenda mbinguni wataenda, na watakao kwenda kwa hukumu ya Mungu wataenda. Lakini huyu Mackenzie aliwadanganya watu ya kwamba fungeni mufe alafu mtaenda mbinguni. Hilo ni jambo la uongo, kwa Biblia hakuna. Kwa hivyo yule ni mrongo tu na aliweka uchafu kwa dini, kwa imani ya Kristo.
Sawa. Ulikuwa Kenya, lakini pia ni miongoni mwa waziri ambao unatembea sehemu tofauti tofauti. Uliwahi kubahatika labda kwenda kanisani kwake, au baada ya kusikia tu haya labda uliwahi kubahatika labda hata kukutana naye Mackenzie?
Mimi Mackenzie niliposikia habari zake nilipata akiwa kwa mikononi mwa serikali, na mpaka wa leo bado yuko mikononi mwa serikali, hajatoka bado mikononi ya serikali. Kwa hivyo mimi sijaweza kupatana naye na wala kukaribia huko alipo ana kanisa yake. Mimi nimefuatilia tu kwa mitandao kama vile wewe pia umefuatilia. Naam.
Lakini alitrend sana kwa muda mrefu kidogo kabla hajakamatwa.
Alitrade, lakini mimi sikuweza kumpata mimi. Sikumpata, mimi nahubiri mikutano yangu huru, siendi kufuata mtu kwenye yako.
Kwa nini walimuhusisha Mackenzie na Pastor Ezekiel?
Sasa hapo sijui, kwa sababu wale ambao ni wenye kufanya utafiti, huwezi kujua walipata utafiti ya kwamba watu wameshikana kivipi. Unaona, sasa hiyo nafikiri ni kwa mujibu wa security ya Kenya. Hiyo siwezi kujua waliwashikanisha aje, sijui kabisa.
Na kanisa la Pastor Ezekiel uliwahi kwenda au uliwahi kukutana naye ana kwa ana?
Sijapatana naye ana kwa ana wala sijawahi kwenda mimi. Lakini huwa nafundisha pia mimi ya kwamba bado iko kasoro. Bado iko kasoro, nawaambia watu epukeni hapo mtapotea.
Niliona video moja ambaye aliizungumza Pastor Ezekiel kanisani kwake. Kuna kijana mmoja ambaye alikuwa amevaa t-shirt ina nembo, ina ramani ya Afrika. Na ile ramani ya Afrika, kwa mujibu wa Pastor Ezekiel akasema kwamba hutakiwi kuvaa t-shirt ya namna hiyo kwa sababu kuna mapepo wachafu au kuna mafrimason ambao wanatumia kutengeneza vitu kama hivyo. Nikashindwa kuelewa, labda wewe kwa upande wako, mtu akivaa nembo au akivaa ramani ya Afrika, nguo yenye ramani ya Afrika, kuna tatizo lolote?
Mimi sijaona tatizo lolote wala sijasoma katika Biblia ati vazi utakalolivaa limechorwa hivi na hivi linasababisha uhusiano wako na mapepo. Ile kitu najua ni ya kwamba yoyote ambaye anaamini Yesu ni mwana wa Mungu kwa moyo wake, yeye na mapepo hawawezi kupatana. Hata kama ukavaa t-shirt iko na ramani ya Afrika, huo si ukweli. Si ukweli kabisa.
Amekuwa akisaidia waumini wake labda kutoa ile, akisaidia waumini wake kufumbua ile nini, kutoa mapepo, tunasema kutoa mapepo kanisani kwake. Kwa hiki ambacho anakifanya, unaona ni sahihi labda?
Kwanza mimi kitu nashangaa ni hicho. Nashangaa sana ndugu yangu, kwa sababu kanisa la Mungu kulingana na Ezekieli, pale kwake ni kanisa, na ukimuuliza atakwambia ni kanisa la Kristo. Mitume walikuwa washiriki wa kanisa la Kristo. Mungu aliwapea nguvu, Yesu aliwapa nguvu za kwenda kutoa pepo, si kutoana pepo. Sasa kanisa hili ambalo watu wako na pepo linakuwa ni kanisa la namna gani? Kwa sababu hakuna pepo ndani ya kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu halina pepo hata kidogo. Kanisa la Mungu limejaa malaika, maana malaika ni washiriki wa kanisa la Mungu. Sasa hii inawezekana yeye ndiye ana mapepo, watu wakija anawaweka, alafu baadaye anadai kutoa. Naam. Unaona wakati mwingine mtu anakuja kama amesimama vizuri na miguu yake, lakini akifika pale anagaragara, Anaanguka. Sasa kwa nini hakuanguka nyumbani? Kama hiyo pepo alikuwa naye na inaangusha mtu, singemwangushia kwake nyumbani. Kwa nini ifike kwa kanisa ya Ezekiel ndio kuangusha?
Uliwahi sikia labda ameitwa sehemu akaenda kutoa mapepo kwenye nyumba ya mtu na akasaidika?
Kuna sijasikia. Kuna mtu ambaye alikuwa na mapepo kutoka kule majini, kutoka kule Arabuni, na akawa ameenda huko kwa Ezekiel sana sana sana, lakini hakupata kusaidika. Mpaka ile siku alinipigia simu ndio tukaweza kuomba na yeye akasaidika. Naam.
Kwa hiyo mwenye mapepo ya live kabisa akusaidia.
Hawezi kusaidika. Mimi nakwambia kabisa, tafuta mtu ambaye ana pepo ya ukweli, umpelekee Ezekiel, hawezi toa. Labda ile ambaye yeye mwenyewe anaweka ndiye atatoa yeye. Na ukitaka kuamini hivyo, tafuta tu mtu aliye na pepo ya ukweli, pelekea yeye, hawezi toa. Hiyo nakuhakikishia hawezi toa. Hawa watu wana mapepo yao. Wana mapepo yao. Hiyo ni michezo ya karubandika, wanacheza na akili za watu ili waweze kupata pesa. Na wameshatajirika.
Watu wanahusisha mali za Pastor Ezekiel kwamba zimeongezeka baada tu ya kuwa na waumini wengi, na waumini wengi labda wamesaidia kutoa kipato kwake.
Si ni hivyo? Hakuna mahali ameenda akakusanya pesa akapewa na akachota mahali. Ni hawa waumini ndio wametoa hizo pesa, si watu wengine. Ndio naona hata wakati na ako kwa TV yake anaweka namba za kuchangiwa pesa. Sasa wingi wa watu unampa pesa nyingi. Si ati ya kwamba kuna mapepo amemletea kama ile Dr. Sule alikuwa anayasema. Wao wanayatumia kama biashara ya kuwapa mali. Hawa watu wananunua hizo vitu. Hizo pepo kuna kwenye wanaenda kuzinunua za kujitajirisha hizo. Ni hivyo. Mtu anakuja anakuwa na halaiki ya watu, watu wanamwagika kwake hawatoki. Wanaleta pesa kabisa.
Waumini wamekuwa wakimuelewa sana. Unahisi ukosefu wa kuto kusoma Biblia au nini?
Uko safe. Mtu yoyote ambaye hajasoma Biblia hizo anasema mnapotea kwa kuwa hamjui maandiko. Sasa utakujaje uwe safe aje na usome Biblia? Si kila mtu anakuja anabeba, anakubeba. Anasema mnabebwa na upepo wa kila namna kwa sababu hamjui. Mtu akisema hii ndio, akisema hii ndio. Hauwezi kuhoji maana hujui, haujisomei.
Okay. Ese, kwako wewe imekuletea athari kiasi gani pale ambapo naona kabisa hiki kinachofanyika si sahihi, mimi ni mtumishi wa Mungu na naona kondoo anaangamia kwake?
Mimi ile adhari nasikia tu ni kuwahurumia watu, na ninapojaribu kuwakosoa wengi wananiinukia. Wananiinukia. Na sababu ya kuniinukia ni kwa sababu hawataki kuliacha hilo ambalo si sahihi. Kuna mafundisho mengi ambayo mimi huwa ninapigana nayo kihoja. Unapata ya kwamba watu hawawezi kusimama mbele yangu kwa hoja, lakini watanikejeli, watanidhihaki, lakini kwa hoja hawawezi wakasimama. Kwa hivyo mimi kama Ndacha nitafanya ninaloliweza, mahali nitaweza nitafanya. Wale watasikia watasikia, wale hawatasikia sina la kufanya.
Okay. Kuna waumini wote labda ulisikia labda wakilalamika kwamba ni mchungaji ambaye yupo kwa ajili ya maslahi, lakini pia wewe kwa uzoefu wako ukatumia chochote labda kumuelimisha huyo mchungaji, kumuelimisha huyo muumini wako.
Mimi kwanza niseme ya kwamba niko tayari kutumia chochote niko nacho kwa ajili ya kupeleka elimu. By the way, mkutano huu ambao tunaufanya hapa ni mkutano ambao tumeugharamikia kwa hali ya juu sana, na umetuacha kuwa maskini, umetuacha hoe, lakini tunamtegemea Mungu. Hatutegemei kufanya mkutano ndio tule ama ndio tutajirike tununue vitu. Hapana, tuko tayari kugharamika kivyovyote ili tuwafikie watu ambao hawajafikiwa na ujumbe.
Okay. Labda watazamaji wangependa kufahamu kwamba huenda labda na Ndacha naye ana utajiri ambao unafanana kabisa na Pastor Ezekiel, kwa sababu umetoka Kenya, unaofahamu kabisa utajiri wake.
Mimi kwanza sijajenga. Nilijaribu kujenga nyumba yangu ya yenye naweza kaa na familia, nilishindwa katikati, nikaishiwa na pesa. Unaona, sasa ile utajiri niko naye na bado iko shida tu, bado ni gari ile ambayo natumia kuhubiri nalo, na si gari ambayo nafanya naye biashara yoyote. Hii gari ni ya kuhubiri, na kama haihubiri inasimama hapo kama vile mmeiona hapo. Inasimama hapo paka mahali itaenda kwa kazi ya Mungu. Kwa hivyo sina utajiri mwingine, labda nguo kama hii navaa ama ile chakula nakula.
Na sadaka si wanatoa.
Sadaka wanaotoa inagharamikia mikutano.
Kwa mfano sasa hivi ile sadaka imetolewa hapa bado haijamaliza gharama za mkutano. Bado tunaendelea kuambia watu saidieni tumalizie. Si unaona kama jana tulipokuwa mahali tulishindwa kulipa gharama kwa sababu tulikuwa hatuna. Tukawaambia shule tulipie, tutakurudishia baadaye. Kwa hivyo sisi hatuna.
So, dini ya pinzani kutoka Kenya wakiangalia Ezekiel akiwa anatoa miujiza kanisani, huwa wanakwambia nini? Kwa sababu wewe umekuwa ni marafiki wa Kiislamu, una marafiki na Waislamu.
Waislamu wanatukusanya zote kwa kikapu kimoja. Wanasema kama vile Ezekieli alivyo ndivyo nilivyo. Kwa hivyo hawatanganishi. Wanasema zote ni Wakristo. Lakini kwangu mimi najua si hivyo. Ni vile wao hawajui. Kwa hivyo mimi nasimama pande ya Mungu na pande ya maandiko. Na kuonyesha kama Ezekieli kuna makosa, ni makosa gani kimaandiko, si kwa kumuonea. Haijaruhusiwa umuonee mtu. Unatakikana umupime mtu kwa vigezo vya Biblia ili useme huyu mtu anadanganya, usikurupuke tu. Usikurupuke tu. Toa vigezo sahihi vya kuonyesha. Kama ni miujiza inayofanyika na Ezekieli, ipime katika vigezo vya Biblia. Ukiona inakubalika basi unahitajika kumsapoti na kufuata maneno yake. Lakini kama Biblia itamkana, hata kama atafanya miujiza ya gani, itabidi waambie watu epukaneni na huyu mtu kwa sababu atawapoteza. Kama vile wakati wa Elia Mtishbi, wakati wa Ahabu, kulikuwa na manabii wa uongo waliokuwa wanadanganya watu Jerusalem zamani, Israeli ya zamani. Lakini Elia alisimama na akina Yeremia na akina Ezekieli kuambia watu waacheni manabii wa uongo kwa sababu watawapoteza. Ni hivyo hivyo nafanya pia.
Umejipangaje kwa hili? Kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye unatembea sehemu nyingi sana na watu wanakufahamu kwa uwepo wako, kwa utashi wako, kwa kuchanganua maandiko matakatifu ya Biblia. Umejipangaje kwa hili kwamba kile ambacho kinatokea kwenye zoni yako na wewe unahusika, lakini pia utajipambanua vipi?
Mimi niko tayari. Biblia inasema katika Petero wa kwanza 3 mstari wa 15, muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari ya tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu. Sasa mimi hata usiku wa manane ukaniita, nitakupa vigezo vya kuonyesha huyu nabii wa ukweli, huyu nabii wa uongo. Kwa hivyo nimejipanga na niko tayari wakati wote.
Uliwahi kuoteshwa labda ukajua kabisa huyu ni nabii wa uongo na huyu ni nabii wa kweli katika zoni yako?
Mungu haonyeshi nabii wa uongo kwa kuotesha mtu. Mungu tayari ashaweka vigezo katika Biblia. Usingojee uoteshwe ati uambiwe fulani nabii wa uongo, Mungu amekuotesha. Mungu ameshaweka kwa Biblia. Sasa labda mtu apotee kwa sababu hataki kusoma, anangojea kuoteshwa. Hiyo Mungu hafanyi kazi namna hiyo sahi.
Sawa. Kwa hiki ambacho kinaendelea sasa, kwamba dini ya Kristo imekuwa ni dini ambaye watu wengi sana wanatoka wanahamia upande wa pili kutokana na haya ambayo tunayazungumza. Haya ambayo tunayazungumza kwamba labda mchungaji anasababisha mtu mwingine kutoka tu kwa sababu ya mambo yake binafsi. Huwa unajisikiaje ukiona Mkristo anaenda upande wa pili?
Kwanza huyo ni Mkristo ambaye hajielewi. Imani haipimwi na matendo ya mtu. Matendo ya mtu haipimi imani. Siwezi kutoka kwa Kristo kwa sababu wewe umezini. Hapana. Hata kama ukawa mchungaji, siwezi kuacha Kristo kwa sababu ya wewe umezini. Hapana. Kile ambacho kinaweza kunitoa kwa imani ni wakati imani inapobadilishwa kunaingia uongo. Wewe kuzini kwako ni kwako, ni usu. Labda sasa nikutake kukusaidia. Kwa hivyo wale ambao wanaenda pengine wanaingia Uislamu kwa sababu mtu amefanya jambo, si Mungu amefanya jambo, ni huyo mtu amefanya. Si Biblia imefanya hiyo jambo, ni huyo mtu amefanya. Kwa hivyo mtu anatakikana kusimama na ukweli wa Biblia, si kumtegemea mtu. Mtu ni wakufa, anaweza kufa hata kama atafanya jambo lingine.
Okay. Sawa. Mchungaji, waumini wa dini ya Kristo, ndoa sasa hivi zimekuwa changamoto.
Doa unajua si ya Kikristo ama ya Kiislamu. Doa ni ile ile tu. Ukienda kwa Waislamu kuna matatizo, ukienda kwa Wakristo kuna matatizo, lakini sio mpango wa Mungu. Kwa hiyo matatizo iwepo katika doa, ni mpango wa shetani kuharibu doa. Kwa hivyo ninapozungumzia habari ya doa ni ya kwamba ni watu wamtegemee Mungu katika doa zao. Unaona, kuna siku moja marehemu ama Hayati Magufuli alisema mambo ya ndoa wakati mwingine si ya kwenda kupeleka barabarani, ni ya kukaa mkaongea. Unaona? Kwa hivyo mimi siwezi kuongelea mambo ya ndoa bila kujua ni nini, ni kitu gani hicho kimefanyika katika ndoa yenyewe. Naam.
Sawa, lakini sasa hivi tunaona kwamba ndoa nyingi zinavunjika vunjika. Sijajua shida ni nini, ni kwamba watu wanashindwa kuwa na Roho Mtakatifu au kuna vitu vingine ambavyo vinasababisha labda
Kuna kitu moja ambaye watu wamekosa kwenda na utaratibu wa Mungu, na si ndoa peke yake, hata afya. Sasa hii watu wamelala mahospitali kwa sababu ya magonjwa ya ajabu, na wamekula kinyume na vile ambavyo Mungu anahitaji wale. Yaani wameharibu sheria ya kiafya. Na kama wanaharibu mpaka sheria ya ndoa, kama wanaharibu sheria ya ndoa, bado inaharibu ndoa yenyewe.
Sawa. Unahisi vijana wafanye nini ili waweze kuepukana na haya ambayo yanajitokeza kwamba vijana sasa hivi si waoaji, lakini pia asilimia kubwa kwa upande wa vijana especially hata Tanzania, vijana wengi wanapenda sana kulelewa, yani wanapenda wale wanawake wenye pesa au wanawake ambao wanajiweza waweze kujikita hapo.
Sasa hiyo si ndoa hiyo. Hiyo si ndoa. Huyo ni mtu ambaye anatafuta mahali pa kujikimu kimaisha, si ndoa. Na baadaye hata kama pana pesa patakuja pawe na shida baadaye na matatizo. Kitu ya kwanza, ndoa, Biblia inasema mke Mungu anapeana, na mke mwema anatoka kwa Mungu, na baraka zote ziko kwa Mungu. Kwa hivyo wale ambao hata kama hawana kitu na wakaoana kwa kweli na wakatimiza vigezo ambavyo Mungu anavyovitaka katika maandiko matakatifu, Mungu atabariki familia yao, atawabariki na watoto, na atawapa mali za kulea watoto wao. Maana kutafuta mtu ambaye ana pesa na bila Mungu ni bure tu, ni bure tu, haisaidii. Baadaye mtagombana, mtamalizia kupelekana hata mahakamani. Ndio naona watu wengi wanagombana kwa sababu hawakuwa wanatafuta, alitafuta huko sababu ana pesa, ama huyu mwanaume alitafuta huko sababu ana pesa. Sasa hiyo ndoa haiwezi maliza.
Unahisi changamoto ya ajira inasababisha ndoa kuto kuendelea?
Ajira ni Mungu anapeana, riziki ni Mungu anapeana. Watu kama wangerudi katika njia za Mungu, hakuna mtu angekosa ajira yake. Unajua watu wanalia serikali, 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 lakini serikali hakuna siku itapaga watu kwa barabara ianze kuwapea pesa. Lakini kama kila mtu atajikimu, atafanya kazi kwa mikono yake na Mungu abariki kazi ya mikono yake, kila mtu atapata riziki yake.
Wewe unatoa ushauri gani kwa wale ambao wanafunga ndoa? Sijui uliwahi kubahatika kuwafungisha ndoa?
Sijafungisha watu ndoa mimi, lakini naona zikifungishwa kwa sababu mimi kazi yangu sio hiyo. Kuna wale wanafanya kazi hiyo. Mimi ile kitu ningesema kwamba uaminifu katika ndoa ni kitu cha maana sana, na siri za ndoa nayo ni kitu ya maana sana. Kuna mtu alisema kama unataka ndoa ya siri uoe bubu, lakini kando na kuoa bubu ndio asiende kuongea mambo ya ndoa. Watu wanatakikana kujua mambo ya watu wawili yanatakikana kuwa ni ya hao watu wawili, na kama itakuwa mtu wa tatu awe Mungu. Sasa kama watu watamtegemea Mungu katika ndoa yao na wafuate sheria za Mungu za ndoa, ndugu yangu, kuna kufanikiwa kukubwa. Watu wamelia kwa sababu wametoka nje ya Mungu. Hiyo ndio sababu naona katika ndoa watu wanalia tu.
Sawa. Unahisi kwa nini watu maarufu ndoa zao zinawashinda?
Ni kwa sababu nimesema pengine yule alioa huyu kwa sababu ya umaarufu wake, na huyu aliolewa na huyu kwa sababu ya maarufu yake. Sasa itakosaje shida?
Lazima iwe na shida.
Lazima iwe na shida. Kwa sababu si mapenzi yamewashikanisha.
Maarufu.
Ndio, ni umaarufu. Uliona huyo mtu ni maarufu ukaenda kuoe, lakini uko na mapenzi kwake. Kwa hivyo baadaye mtazoeana na baadaye itamalizia tu